utakuwa umetangaza vita na mimi. Sijui unanielewa?
Vipi? Mbona umeingia kwenye majonzi ghafla?
Kawaida tu mdogo wangu, lakini hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Najua wewe ni mzimu wa Mzee Juma, lakini sitaki ugomvi wa aina yoyote ile. Mwambie mjukuu wako akae mbali na familia yangu.
Karibu sana. Vipi kulipotoka? Kwema?
Kwema.
Mke wangu, mbona kama hauko sawa? Kuna tatizo? Mke wangu, unajua unapoongeleshwa na mume wako alafu umekaa kimya, hii ni ishara kabisa kwamba unadharau. Unadhani wewe matatizo yako utamwambia nani kama sio mimi? Mimi ndio mume wako. Unapopata tatizo lolote unatakiwa unishirikishe mimi nifahamu. Sasa umekuja umekaa kimya, na mimi kuangalia kabisa una tatizo. Unataka umwambie nani matatizo yako? Na mimi nakuona kabisa haupo sawa.
Vipi? Mbona upo hapa saizi? Kuna tatizo?
Na hasira. Unajua Paulina ni msaliti? Kila tunachokipanga mimi na wewe anamwambia mama. Ndio maana mambo yetu hayaendi.
Zena, hebu niambie una tatizo gani?
Hivi mume wangu, hauoni kweli kwamba Dick sio rafiki mzuri kwako? Hata hivyo mimi sipendi sana aje hapa, na pia kama inawezekana uvunje urafiki naye.
Unajua unamchukia Diki kwa sababu ya mizaha yake, lakini hebu mzoee. Diki ni mtu wa mizaha sana. Alafu katika marafiki zangu ambao ni marafiki wema sana, Diki ni mrafiki mzuri. Hebu angalia, Diki ndo ambaye nashirikiana naye katika masuala ya biashara. Biashara zetu ziende, Diki anachangia sehemu kubwa, ananipa connection, tunabadilishana mawazo mambo mengi. Kwa hiyo nashindwa kukuelewa unaponiambia kwamba niache urafiki na Diki. Diki ni mtu mzuri sana kwetu. Hebu jaribu kuizoea tu mizaha aliyokuwa nayo, maana una muda sana unamlalamikia Diki Diki. Hebu be patient mke wangu.
Mariam, mbona uko hivyo? Nashindwa kuelewa mazingira. Kuna tatizo gani?
Alikuja dada Angel hapa nyumbani, lakini alikuja kutoa maneno makali na ya kututisha, tukashindwa kumuelewa.
Sawa, nimekuelewa. Angel amepata tamaa, anataka nguvu za giza, ila nitamweka sawa.
Hilo mimi nakubaliana nalo, kwa sababu siku moja nilikutana naye njiani na nikampatia dawa ili aende akamtege Mariam, lakini alikataa kabisa.
Ehe, afadhali na umejionea. Haya, tunafanya nini?
Hebu njoo ndani kwanza.
Basi sawa, Kama unataka kunisikiliza mimi mke wako, ina shida, lakini kwa upande wangu Dick sio mtu mwema kwako, ungeachana naye kabisa.
Zena. Enjo. Enjo. Nilisahau kupatia ile dawa ya kwenda kumtega mamako, maana haikutakiwa ilale kabisa pale nyumbani.
Basi sawa, nipatie hiyo dawa.
Haya, baadaye.
Sawa.
Maisha yangu yamejaa balaa, hivi ni wapi nitaponea mi mtoto wa mtu? Yani shida matatizo zilinifanya niende kwa waganga.